Hivi Kisina ananitafuta nini mimi? Anakwenda kumwambia mama James kuwa mwanaye ninaye mimi. Jama. Hey. Ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Unaenda wapi?
Naenda nyumbani.
Naenda nyumbani eh?
Eh.
Haya, ukifika nyumbani msalimie mama, mwambie namsalimia sana.
Eh. Haya.
Sawa bwana?
Ndio.
Umesikia eh? Haya, afu ukienda nyumbani baadaye uje pale kwangu nikutume.
Haya.
Sawa eh?
Ndio.
Nimesemaje?
Baadaye nije nyumbani uje unitume.
Uje nyumbani pale nikutume. Sawa eh? Usisahau bwana umsalimie mama.
Haya.
Haya, msalimie mama eh?
Haya.
Huu si ugomvi na uchonganishi anaofanya yeye. Amemwona nyumbani kwangu au anataka kunigombanisha tu mimi? James.
Eh.
Nilikusahau ujue. Asante bwana. Ngoja kwanza watoto. Yenyewe maana nyinyi watoto sasa hivi unaweza ukatuma mafuta ya kula ukaleta mafuta ya taa. Sawa?
Ndio.
Haya, weka ndani. Sasa hii
Eh.
kachenji uchukue buku, buku nirudishie, sawa?
Haya.
Sawa eh?
Ndio.
Haya. Mtoto huyu bwana mimi nampenda sana kwa sababu mtoto huyu bwana ukimtuma ni sio mbishi mbishi kama watoto wengine wa mtaani hapa. Yaani watoto wa mtaani hapa unaweza ukamtuma hapa mtoto wa mtu hapa akakutolea mineno hiyo utashangaa. Sio kama enzi zetu. Sisi zamani mtoto yote unamtuma. Naona ameamua kunitafutia kesi. Sasa mimi nitadili naye tu popote nitakapomuona, ama zake ama zangu. Njoo we kijana bwana.
Mbona unaniita hivyo? Sawa, kwema lakini.
Hebu njoo kwanza bwana, tuulizane hapa bwana. Tuulizane hapa kwanza.
Unanitisha, unaniita kishari kweli.
Hivi wewe mtoto mimi unanitafuta nini?
Mimi tena jamani.
Kwani hapa mimi nazungumzana nani? Mbona unanitafutia balaa mimi wewe?
Nimefanyeje tena?
Haya, mimi nikuulize kitu. Haya, umekwenda kumwambia nini mama James?
Mimi? Nimesema nini tena jamani?
Wewe si umekwenda kumwambia mama James kwamba mtoto wake ni naye mimi?
Jamani. Hii dunia inawaambia. Mimi jamani ndo nimezungumza hayo maneno. Watu wananisingizia jamani.
Ina maana hujui?
Hapana, wananisingizia.
Maana yake wewe unanitafutia matatizo mimi. Sawa bana. Unakwenda kumwambia mama James mtoto wake ni naye mimi. Sasa huyo mtoto asipoonekana uone kama unanitia katika matatizo mimi.
Watu wananisingizia bwana, mimi sijazungumza hivyo vitu.
Sasa mimi ngoja wewe nikufundishe adabu.
Sasa sikia, tulia basi, tulia kwanza basi. Unanikaba. Unaniumiza nakwambia.
Nikufundishe adabu.
Unanifinya.
Ngoja nikufundishe adabu.
Unanifinya.
Nasema ngoja nikufundishe adabu.
Unanifinya.
Ngoja nikufundishe adabu. Niache bwana. Acha nimfundishe adabu. Acha nimfundishe adabu kwanza. Acha nimfundishe adabu. Acha nimfundishe adabu kwanza. Acha nimfundishe adabu. Hebu niache kwanza nimfundishe adabu. Niache bwana nimfundishe.
Unaona? Ananifinya kwenye sikio, umeona? Umeona alivyonifanya?
Nyamaza bwana. Hebu niache kwanza nimfundishe adabu mimi.
Ona.
Ngoja tulia kwanza, tulia. Kwanza nataka nijue shida nini?
Mtoto mjinga sana huyu.
Awele kwanza. Unalelea mimi ujinga wewe.
Umeona bwana? Huyu kaenda kumwambia mama James kwamba mwanae ni naye mimi.
Kwani ni uongo? Kwani ni uongo? Unaona? Uongo mimi kwani ni uongo? Kwani ni uongo?
Anatafuta jiwe huyu. Anatafuta jiwe huyu.
Wewe utakuja nimuumize, kwani ni uongo?
Wewe. Anatafuta jiwe huyu.
Umeona?
Kwa kumbe ni kweli.
Eh, ndio ni ukweli, kwani ni uongo?
Bwana mdogo, huyu hataki suluhu, lakini mimi nitamuonesha.
Wewe unanitishia mimi maisha?
Mimi nitakuonesha wewe.
Unanitishia mimi maisha wewe? Sasa sikia wewe, dawa yako ni moja. Mimi nakwambiaje, huyu dawa yake ni moja. Umesikia? Hawezi kunitishia mimi maisha. Hata siku moja nitakuja kumuonyesha. Eh, mimi nakwambia nitakuja kumuonyesha. Huyu yule ananitishia mimi maisha.
Mchungaji, mimi nimekuja. Mwanangu tangu asubuhi sijamuona. Nimetafuta kote. Sijamuona mtoto wangu hata alipo sijui yuko wapi.
Nani? James huyu?
Yeye huyo James.
Kwani umejaribu kwenda kwa majirani, kwa marafiki zake nini anakoendaga hujampata au?
Yaani mchungaji, hata sijui nisemeje. Ninavyokuambia nimetafuta na maanisha. Nimetafuta kote sijamuona. Hata huko anapochezaga kwa watoto wenzie pia sijamuona. Wenzake wapo, yeye hayupo. Na nimewauliza wamesema hawajamuona. Ndio mashaka mimi nimeingia, huyu atakuwa kaenda wapi?
Sawa. Je, umejaribu kutoa taarifa polisi?
Mchungaji, yaani ninavyokuambia mpaka polisi nimekwenda. Nimekwenda polisi, ila wale polisi wamenipa mimi muda.
Mimi naona kwangu haina shida sana. Japo ndo hatumuoni, lakini nadhani hakuna shida. Naamini James yupo. James atarudi, utampata. Na ni mambo tu ya kirohoroho haya, mambo ya ajabu ajabu haya. Huenda kuna mtu kamchukua, lakini James naamini yupo. Lakini jambo kubwa la msingi ni maombi.
Mchungaji, hilo halina shida.
Maana kupigana kwetu si kwa damu na nyama, bali katika roho. Sisi tunashindana kwa vita za rohoni na sio za mwilini. Tunanielewa?
Ila kuna kijana mmoja aliniambia alimuona kwa jamaa mmoja anaitwa Nyanza. Na mimi nikatoka hapa nyumbani kwangu nikaenda kumfuata Nyanza nyumbani kwake. Nikamwambia Nyanza, nipe mtoto wangu. Yule jamaa akakataa katu katu, kasema sina mtoto wako.
Hapa inatakiwa kuomba hili roho hizi za ajabu ziondoke. Lakini pia itabidi uje jioni kwenye maombi. Tufanye maombi na wewe kwenye ibada muda ule wa saa 10. Na nawiwa kuja nyumbani kufanya maombi kama Roho wa Bwana aishivyo. Lakini pia tumuombee James huko aliko, mazingira ni mazingira gani? Mungu amlinde kwa mazingira yale yaliyopo James, ili hata kama tutakapompata awe salama. Sawa?
Sawa mchungaji, yani mchungaji, mimi mwanangu kupatikanika nitashukuru sana. Kwa sababu hata huko alipo mimi hata sijui mwanangu anakula nini, sijui hata anavaa nini. Yaani sielewi hata sijui mchungaji utanisaidia vipi.
Mama James, huna haja ya kupaniki, tuombe. Mfalme mwema, Mungu ishie mahali pako pasile palipotawala. Tazama ni saa na wakati huu tunamleta mtoto James ambaye yupo kwenye mazingira ya hatarishi ambao hatujui alipo. Tunamleta mikononi mwako Bwana, kamlinde James popote alipo. Jehova mwema, nguvu yako ikaendelee kumlinda, uwepo wako Bwana ukamzingire popote alipo. Ninavunja nguvu zote za maadui shetani ziwezazo kumdhuru, ziwezazo kujizuia katika jina la Yesu. Ninazikemea katika jina likapate kushindwa. Ninaalika mkono wako, ninaalika nguvu yako ikaendelee kumfunika mtoto James popote alipo. Ndipo ninakemea mipango yote ya kuzimu ambayo shetani anapanga juu ya mtoto James ikapate kushindwa katika jina la Yesu. Naalika neema yako, naalika nguvu yako, naalika uwepo wako ukaendelee kuwa pamoja naye. Lakini Bwana wa majeshi, endelea kuwa pamoja na mama James, kamtie moyo, Kampe moyo Jehova mwema, akawe na moyo wa subira, maana ni kipindi kigumu anachopitia. Bwana wa majeshi kaendelee kumlinda, kaendelee kumpigania, kaendelee kumtetea Jehova wa majeshi. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti, amina. Asante Yesu.
Asante baba mchungaji.
Naamini kabisa Bwana atafanya. Atafanya kwa wakati wake. Maana Mungu hawai wala hachelewi. Atafanya. Kwa hiyo nakusihi njoo kanisani saa 10. Tufanye maombi. Vilevile nitakuja nyumbani, nawiwa kuja nyumbani kuomba katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Mchungaji, kama ni hivi, mimi nitakuja jioni. Nitakuja kabisa mchungaji.
Sawa.
Yaani kikubwa tu mimi mwanangu apatikanike.
Yaani hilo ondoa shaka Mama James, James atapatikana. Haya, karibu.